Mtu mmoja nampenda sana, anaitwa Smith Wigglesworth. Huyu ni Mwingereza ambaye aliomba kwa Mungu, hakuwa anajua kusoma wala kuandika na wala hakuenda Bible college. Akasema, Mungu, I need to read this black Bible hii hapa, kwamba mimi nataka tu nijue namna ya kusoma hiki kitabu. Mungu akamfungua jamaa, akawa anasoma kitabu, kila mtu akashangaa, huyu jamaa ameenda college gani? Je, ana PhD? Watu wakaanza kumchunguza, lakini kwa sababu gani? Prayer. Haleluya! Maombi ni ufunguo wa kila kitu. Fumba macho yako tuweze kuomba wakati mtumishi wa Mungu anakuja kutuongoza kwenye neno la maombi. Heavenly Father, we are so grateful to stand before your presence. Lord, we thank you for the grace that you have encountered unto us. Sante Mungu mwaminifu, Baba wa rehema. Leo ni siku njema ambayo Bwana tutaona utukufu wako, kama vile ambavyo tunajua ni siku ya mwisho ya semina na maombi ambayo tumekuwa nayo. Utukufu wako utakuwa mkuu sana katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote tunajishusha tukinyenyekesha mbele zako, tukiamini kwamba Mungu utatupandisha katika hekima na maarifa na ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Baba, kitabu cha Yakobo kinasema pingeni shetani naye atakimbia. Tunampinga shetani akimbie katikati ya ibada hii ya maombi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hana mamlaka kuchukua chochote wala kuiba chochote kwa damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu hiyo shetani nyamaza kimya katika jina la Yesu. Hata kutakuwa na kisasi, hata kutakuwa na roho ya mashambulizi. Namweka mkononi mwako mtumishi wako Bwana, tumie kama chombo e Bwana, mpake mafuta mabichi anapoenda kutuongoza katika neno la maombi. Bwana, yeye ni mtumishi wako e Bwana, ni chombo ambacho Mungu umekiweka kwa makusudi. Baba, ukamtumie katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi ambaye yuko mahali hapa aseme amen. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama upo pamoja na mimi nisikie basi amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amen. Leo ni siku yetu ya mwisho, siku ya tatu. Nimemsikia mchungaji anasema siku ya tonge la mwisho ndio huwa linakomba mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuhakikishie kwa neema ya Mungu mpaka tunamaliza kuna mambo yatakombwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni siku ya tatu kama hivi wakati wamemzika Yesu na wanaendelea na sherehe. Sasa ikabidi waende kumwangalia kabrini. Wakati wamefika kabrini, malaika akawashangaa akasema, mnamtafuta ambaye ameshakombolewa. Wanaenda kumtafuta kwenye umaskini, mnamtafuta ambaye tayari ana flame zake, hayupo hapa, ameenda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yanaenda kutokea kwa mtu mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Moja ya kitu ambacho nitakiomba siku ya leo, naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu natamani niende kwa taratibu na tujifunze vitu kadhaa, na leo tutaomba hakuna kitakachosalia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tunakumbuka kwamba tumekuwa na session yetu ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la kuvuka mipaka, kuvuka mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvuka mipaka, na niliwajaribu kuwakumbusha jana kwamba leo hii tunatembea kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa sababu tupo kwenye mipaka yetu. Zamu unapotaka kuvuka mipaka kuna gharama utahitaji. Utahitaji kulipia passport, utahitaji kulipia vitu mbalimbali, utahitaji kugonga muhuri, utahitaji kwenda uhamiaji kwa sababu unataka kutoka kwenye eneo ulikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukaona kuna baadhi ya vitu tumezaliwa tumeshawekewa mipaka kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye huduma, kwenye biashara kwamba hauwezi ukavuka level fulani. Hivi wewe si unamjua mama fulani kwenye kijiji chenu, umekuwa mdogo ana duka lile lile, na sasa hivi mwingine umeolewa una watoto wawili, ukirudi kijijini bado ana duka lile lile. Unaweza ukajiuliza ile akili iliyompa kufungua kale kaduka, kwa nini isiwepo na ikaongezeka akafungua na la pili na la tatu na la nne? Lengo, tatizo ni nini?
Kuna mpaka umewekwa. Amelizika na kuuza sabuni na viberiti na unga, na yuko vile vile miaka yote ile. Lakini moja ya vitu ambavyo Mungu alimkusudia mwanadamu ni kukua na kuongezeka kwenye kila eneo la maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya vitu ambavyo Mungu anafanya, anafanya vitu kwa mchakato. Na ndio maana alipotaka kuja duniani kumkomboa mwanadamu, angeamua kutokea tu kama wanavyotokea wachawi, lakini kwa sababu ni Mungu wa mchakato, alitafuta mwanamke akazaliwa, akawa mtoto, akakaa majangwani mpaka siku ya kutokea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anaweza akawa amekuandalia, sio kwamba hayapo au yameshapotea, ila kuna mchakato Mungu yuko anakusukasuka, na baada ya hapa Mungu atakutoa, utakuwa kama dhahabu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimefuatilia mchakato unaotumika kuipata dhahabu. Dhahabu ni kitu cha thamani sana, lakini uthamani wake unatokana kwa sababu haipatikani kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Yeyote unayemwona ana dhahabu, ujue kuna nguvu alitumia. Dhahabu haipatikani kwenye udongo hapo tunapopanda mahindi. Dhahabu haipatikana kwenye mchango wa pale Kigamboni feli. Dhahabu inahitaji kuchimba na kuingia ndani. Dhahabu inahitaji kujiriski. Kuna majira wanachimba, wanafika hatua hawaonani, inabidi wavae tochi usoni. Wanachokitafuta ni kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wakati ukitaka thamani na level yako iongezeke, kubali kulipa gharama na kwenda mahali ambapo wengine hawaendi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka usiolewe, uolewe tofauti na dada zako wengine, kubali kulipa gharama tofauti na ya kwao. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naambia mabinti, nikamwambia usikubali mwanaume ambaye hajakuoa kukuvuavua nguo zako. Walioumbwa kuvuliwa ni samaki, sio wewe. Umepigaje hapo? Haleluya. Bwana asifiwe. Tungekuwa kitaa huko ungesikia unaulizwa umepigaje hapo? Walioumbwa kuvuliwa ni samaki, sio wewe dada. Naomba nirudie dada, walioumbwa kuvuliwa ni samaki, sio wewe. Ndio tunavuka mipaka hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba hapa, yani kisha wingu likishashuka tunaweza tukajikuta tunasahau notes. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo notes kimsingi sio za muhimu. Cha muhimu ni Roho Mtakatifu azungumze na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu gani vinasababisha watu wawe na mipaka, waishi kwa mipaka? Tuwe na maisha ya mipaka. Vitu gani vinasababisha tuishi kwa mipaka? Kitu cha kwanza kabisa ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi. Mtumishi wa Mungu, tumeongea hapa, tumezungumza na tumehubiriana, tumepiga amina za kutosha, lakini nikuambie ukweli, kuna mahali hauwezi kuvuka kama bado unaishi maisha ya dhambi, hasa dhambi za sirini. Halo? Unajua Mungu hatishwi na hivi ninavyohubiri na rusharusha miguu napiga haleluya koli nataka kupasuka, haimtishi Mungu. Halo? Mungu hatishwi hapo unakuja unaimba cha kutumaini sina, mpaka unatamani kulala kabisa. Unanena ndimi zile, anasema nijaponena kwa ndimi za malaika na za wanadamu. Kwa hiyo kuna za malaika na za, unanena kabisa zile za Kinigeria za kina Oyedepo zile. Unasikia mkuu shikika tu minona, lakini ndani umebeba mama Jeni, hutaki kumwachia. Nisikilize mpendwa, leo sijaja kukutia moyo, leo nimekuja kukwambia tunatamani kufanya vitu ili tuvuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. So maisha ya dhambi, hasa maisha ya dhambi za sirini, yanafanya tuishi kwenye mipaka ambayo shetani ametuwekea. Mlango pekee ambao shetani anaingia kupiga hodi ni kupitia mlango wa dhambi, kupitia Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Hatutasoma, uzuri ni habari zinazojulikana. Mungu amemwambia Adamu kwamba ninakuweka kwenye bustani ya Edeni, tawala na uongezeke sana.
Lakini angalia, kuna mipaka ambayo Mungu alikuwa ameiondoa kabisa. Moja ya mipaka ambayo Adamu alikuwa ameondolewa, alikuwa ameondolewa mipaka ya kuumwa. Moja ya mipaka aliyokuwa ameondolewa Adamu, alikuwa ameondolewa mipaka ya kufa. Moja ya mipaka aliyokuwa ameondolewa ilikuwa ni mipaka ya alikuwa na uwezo wa kuingiliana na kiumbe chochote. Lakini mlango wa dhambi ulipofunguliwa, ndipo mauti ikaingia duniani. Na ndio maana utashangaa wakati Yesu anakuja, maanake Mwanzo 1:1 inasemaje kwanza? Labda kuna kitu kimoja hapa nataka ni kuoneshe. Shaga. Leo tuna haraka sana au? Watu wa Mungu, watu wa huko, mchungaji wewe si hapa hapa. Hawa wanaweza akaanza anaondoka mmoja kama anapiga simu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nataka nikuoneshe. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu, mbingu, mbingu na nini? Aliziumba kwa pamoja. Lakini nataka nikuoneshe. Angalia, Mungu akaachana na mbingu akaanza kushughulika na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake hapa kwenye nchi, sio mbinguni. Kwa lugha nyingine, Mungu anamjali mwanadamu, anamjali sana akae vizuri kiasi kwamba aliamua aachane na mbingu kwanza, aje atengeneze nchi. Kwa lugha nyingine, alikuwa amemtengeneza Adamu aje kuishi hapa milele, na ndio maana akachukua muda wake mwingi sana akatengeneza miti, akatengeneza yani vyote hivyo ili mwanadamu. Mmoja wa watu ambao anawapenda viumbe alivyoviumba anavyovipenda ni mwanadamu aishi raha mstarehe, lakini akamwambia ili uishi vizuri hapo unavyoona, hakikisha dhambi usiruhusu, usifanye hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mwanzo sura ya 3, Adamu na Hawa wanapokuja kutenda dhambi, unaingia mlango, na hatuoni Adamu akiambiwa nitakuweka hapa kwenye nchi, baadaye utakuja kufa. Yes, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani ujitahidi usisinzie. Leo ni Jumapili, tumalizie vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna kakitu natamani ukikafahamu leo, Mungu atakuvusha hapo ulipo kwa jina la Yesu. Wakati amemaliza kumuumba Adamu, hatuoni anamwambia kwamba utaenda mbinguni au utakufa. Maana mauti haikuwepo. Ila mauti inaingia baada ya dhambi kuingia hapo kwenye Mwanzo sura ya 3. Ndio pale mauti ikaingia, na ndio maana wanadamu wa kwanza walikuwa wanaishi miaka mingi kwa sababu swala la kufa lilikuwa halipo. Dhambi ilipoingia ndio Mungu akasema inabidi hii dunia kwa namna ilivyochafuka mwanadamu hataweza kuendelea kuishi hapa. Inabidi nimuondoe sasa aje kukaa ninapokaa kule. Ila kabla ya kwenda kukaa mbinguni, zamani Mungu alikuwa anashuka hapa kwenye nchi, anaongea na Adamu kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tuhitaji kwenda mbinguni kuonana na Mungu. Adamu alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anaisikia hadi kishindo na mishindo ya miguu anaijua Adamu akiwa hapa duniani. Na ndio maana wakati anatembea anasema nalikusikia ukija nikaenda kujificha. Maana yake akiwa hapa duniani Mungu aliwahi kuja kutembelea Adamu, wanazungumza. Lakini mlango wa dhambi ulipoingia ndipo mauti ikaingia, mipaka ikaingia. Akasema huyo nyoka uliyekuwa unashinda naye hautaweza kutembea, hautaweza kupiga naye story. Maana yake story ya mwisho ya nyoka na mwanadamu ilikuwa ni alipokuwa anamwelekeza kuhusu kula tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ukimuona nyoka kwenye nyumba yako unawaza unalala wapi, ila haikuwepo. Hiyo mipaka imeletwa na kitu kinaitwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unatamani kuvuka mipaka? Unatamani kuvuka mipaka? Unatamani kuvuka mipaka? Dhamiria kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa angalia, wakati mwanadamu ametenda dhambi yote hiyo, alipokwisha kutenda hiyo dhambi, Mungu sasa anaondoka. Wakati anaondoka akakaa mbinguni, nafanyaje? Huyu mwanadamu sikumuumba aishi haya maisha, sikumuumba aumwe, sikumuumba aishi kwa malaria. Haya yote yameletwa na dhambi, nafanyaje? Ikabidi mwanadamu Mungu mwenyewe ajiondolee utukufu, kwamba aliona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana na. Lengo anakutafuta wewe uishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema akaja duniani naye alionekana kama mwanadamu. Walipozani ni mwanadamu, mpiga sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asema alipokuja duniani wakamdhania ni mwanadamu, walipompiga kumbe alikuja kuzitwaa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu inamlazimu kujiondoa kwenye umungu, anajileta kuwa mwanadamu ili azitwae dhambi zetu? Ni lengo wewe, kwa sababu kuna baadhi ya mahali huwezi kuvuka ikiwa mpaka kuna maisha ya dhambi unayaishi. Ndio hapo Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, mara ya pili akamtoa mwanawe wa pekee, ili this time atakayemwamini ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na angalia this time inaonekana mbinguni sisi hatukuandaliwa kuishi kule, ila Yesu alipokuja akasema ninayaona matatizo mnayoishi nayo hapa duniani, lakini anasema jipeni moyo wanangu, huu muda mtakao kuwepo hapa duniani mimi nimeushinda ulimwengu na nyie mtashinda. Lakini sio kwamba mtashinda tu, huko kule mbinguni kwa Baba hapakuwa na makao, ila mimi zamu hii naenda kuandalia makao. Mimi nitakapokuwepo ndipo na nyie mtakapokuwepo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasoma andiko hili nikawa nasikia kama kurukaruka. Nimeona watu wanavaa vizuri kwenda kwenye iftari aliyoandaa rais. Sasa this time kuna makao amekuandalia Yehova aliye hai.
Amen.
Lakini ili kwenda kwenye yale makao lazima uishi maisha matakatifu hapa duniani.
Yes.
Ili huo mpaka usikuzuie, hakikisha unaishi maisha yanayompendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye anaona zaidi ya wanadamu wanavyoona.
Yes.
Kuna mambo mengine hakuna, yani rafiki yangu huyu hawezi kuyajua. Kinanda sijui ungepunguza kidogo. Kuna mambo rafiki yangu hawezi kuyajua, hata mke wangu hatakuja kuyajua. Kuna mambo nayajua mimi mwenyewe. Asa hayo ndoa yanatufanya twende mbinguni au jehanamu. Mwangalie jirani yako afu usimwambie chochote. Israeli Mboni akasema ninayajua yangu malengo ni mema sio mabaya, ili awape matumaini ya siku zijazo, nawapenda. Alitukuta tukigagaa dhambini akatuosha. Kumbe sina waimbaji hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mpaka wa dhambi ambavyo ulimwekea mipaka Adamu.
Yes.
Ila ashukuriwa Yesu alipokuja, Adamu alikuwa amewekewa mauti, ila yeye Yesu alipokuja mauti ikaondolewa. Ndio maana sisi tulio ndani ya Kristo hatufi, ila tunalala na tunalala katika Kristo, tunahamishwa, tunaenda kuishi na Yesu milele. Maana yake sisi ukiona sisi tumetoka duniani, watu walio upande wa Bwana, sio kwamba tumekufa. Sisi tunakuja kufanya kazi, hiyo kazi ikiisha tunarudi kwa Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Sasa dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kitu gani? Yaani kwa nakwambia dhambi ni kama mpaka fulani. Kuna mahali kwa mfano ikitokea sasa hivi tukapata mwaliko wa kwenda Ikulu, kuna namna lazima tuwapie.
Yes.
Kuna namna lazima tuvae. Si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa wewe jichanganye kwa sababu tu ni mweupe, vaa nguo ambazo kama ni mdada vaa kimini kinafika hapa na tuwekee kitovu nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Au vaa kama kichaa fulani hivi, alafu nenda Chamwino pale. Hawatakuzuia kwa sababu hauna sifa za, ila kwa namna unavyoapia hauruhusiwi kuingia pale. Sio kuna mtu ananielewa?
Yes.
Hicho ndicho dhambi kinachofanya kwenye maisha yako. Wewe umezaliwa kuwa mkuu, wewe umezaliwa kuwa wa maana, wewe umezaliwa kuwa mama wa mataifa, lakini dhambi inakufanya uonekane mtu wa halali wa kuteswa na mapepo. Ila this time Bwana aliyekufa msalabani kwa damu yake akazichukua dhambi zetu, anazichukua dhambi zako tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kuna mahali utapita watu watashangaa umepenyaje, kumbe ni utukufu wa Mungu umekushukia. Halo. Unapotenda dhambi sirini, au umkomoi mchungaji wako, umkomoi mama yako, uwakomoi wazazi wako, unajikomoa wewe mwenyewe. Kwa sababu Biblia inasema Mungu yeye aonaye sirini atawajazeni.
Ndio. Yes.
Halo?
Amen.
Mungu ana maisha ya hii hapa sina ubiri na haya, ana maisha, ana shida nayo. Ana shida nayo. Tangia hapo Mungu ana Facebook account. Hajanifollow TikTok. Na wala Instagram hajawahi, sijawahi ona like yake. Ye kuna mahali ambapo kule kwingine ambapo kanisa hamnioni, hamnijui, kwenye mawazo, kwenye moyo, kule ndo anapoinua watu, anainua wanyonge na kuwapandisha juu. So ukitaka Mungu akuinue hadharani, hakikisha unaishi maisha matakatifu sirini. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hicho ni kitu mojawapo kinazuia na kinaleta mipaka kwenye maisha yetu. Lakini ninamuona Mungu anakusaidia kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna dhambi ilikushinda, ile Waebrania nadhani ile sura ya 5 anasema, na ni Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. 12 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele. Maana yake kushinda dhambi sio swala la kulala na kuamka, ni swala la kushindana. Biblia inasema hivi, watapigana na nyie ila hawatawapiga, watashindana na nyie ila hawatawashinda. Ila ili uitwe mshindi lazima ushindane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima ushindane, hautashinda dhambi automatically kabisa, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira mimi nikiyatengeneza naanguka na utumishi na ndimi zangu za moto hizi. Halo. Halo. Wewe unadhani mimi nishamzidi upako Daudi? Daudi anasema, je, umemuona Daudi mtu aupendezaye moyo wa Mungu? Wewe inawezekana hata moyo wa mchungaji hujafikia kuupendeza. Shalabadabagadaba. Haleluya. Anasema na tuweke kando mzigo utuzingao kwa upe.
Kwa upesi.
Sio kuna mtu ananielewa? Watu wa Kigamboni tunataka kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Anasema tunataka kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu.
Amen.
Moja ya vitu vinavyoweza kutusaidia lazima tuache. Haleluya. Lakini dhambi kitu kingine inafanya, ningetamani nikapata kama chuma fulani hivi. Inshallah daba, yani hicho chuma nitamani, hebu nipe stendi, nipe stendi hiyo, nipe stendi hiyo. Hiyo hapo, hiyo hapo. Nipe stendi nikuoneshe dhambi inachofanya, Inachofanya. Inyanyue kabisa, ifungue, ifungue iwe ndefu ndefu. Inataka iwe ndefu tu kidogo. Chuma kiwe kirefu. Aha. Watu wa Mungu, yani bora utafute game ucheze ila usicheze na dhambi. Inatosha. Ngoja hapa kuna kitu nataka nikuoneshe hapa. Sasa hii hapa ni dhambi. Amen. Bwana asifiwe. Mnaniona vizuri? Alafu huyu ni wewe sasa. Unatakiwa kwenda kwenye biashara zako. Kamera imeangalia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama hii ni dhambi, angalia unapotaka kwenda kwenye ndoa yako, unakuta dhambi ikifika mahali fulani inakuzuia. Unajiuliza, mbona naomba, mbona nafunga, ila kila ukitaka kwenda unazuiliwa. Maana yake kitakachokusaidia kwenda hapa sio maombi ya ukombozi, sio kukanyaga maji ya upako, sio kula mchanga sijui wa upako, kula samaki wa upako. Unaweza kula hivyo vyote na bado ukabaki pale, kwa sababu kinachomtisha Mungu sio maombi. Moja ya chakula Mungu anapenda kwenye maisha yake ni utakatifu. Yes, ni chakula anapenda. Kati ya stori huwa anazizungumzia sana ni stori za utakatifu. Wapendwa, na tuweke kando kila mzigo utuzingao kwa upesi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sawa leo hii unitwishe hii spika alafu niambie kuruka, nitashindwa. Sio kwamba sina uwezo wa kushinda au sio na uwezo wa kuruka, ila spika niliyobeba ni nzito. Na tuweke kando mzigo utuzingao kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mwimbaji akasema, kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe, usifiwe msaada.
Isifiwe, isifiwe
Isifiwe kaburi
la Yesu jina linalozidi.
linalo yote, asifiwe Mwokozi.
Asifiwe, asifiwe. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, dhambi zinaleta mzigo. Hivi do you know, mimi nilikuwa nawaza, nilikuwa naangalia hata picha ya mzee wangu wakati hajaokoka. Mimi mzee sasa hivi ukimwangalia ni kama tunalingana lingana, ila kabla hajaokoka, yani unajua ukiokoka ukaweka mzigo unaanza kutoka, yani ukiwa kwenye dhambi badala ya kutoka kwenye yani unakuwa mzee. Alafu ukimpokea Yesu unaanza kutoka kwenye uzee unarudi kwenye ujana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefanya injili mara kadhaa na rafiki yangu kwa makahaba pale. Unajua mama anakuja kukuangalia, unamwona kabisa huyu dada ni wa 2003 ila sura imekakamaa. Dhambi ni mzigo mzito nyie. Halo. Bwana asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tuangalie kitu gani kingine kinaweza kikakuzuia. Kingine kinachoweza kuzuia ni mtazamo hasi. Mtazamo hasi, mtazamo hasi. Hii ni vitu ambavyo vinazuia watu wa Mungu vibaya mno. Mithali sura ya 23 mstari wa 7 Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsi, sio Mungu au shetani anavyokuona au shangazi zako anavyokuona au ndugu zako anavyo, wewe unavyojiona ndivyo ulivyo. Si kuna mtu ananielewa? Ndio maana Mungu alipomwambia Gideoni, angalia, sijajua kama kuna kitu uliwahi kunotice. Alipomfuata Gideoni akamwambia wewe nataka ukokoe jamii yako, akasema mimi natokea kwenye kabila dogo sana. Maana yake kuna mtu huko pale pale, kwa sababu umeangalia historia ya wazazi wako ilivyo, umeangalia ndugu zako wote wakoje, ndio maana maisha yako bado yako mtazamo. Na shetani akifanikiwa kukuonesha kwamba wewe uwezi, hauwezi, huwa anasemaga kitu kimoja, anasema imani yako ikisema ndio, hata Mungu hawezi kusema hapana. Haleluya, haleluya.
Yes. Amen.
Kuna watu waliwahi kudownload uponyaji kutoka kwa Yesu. Yesu yeye mwenyewe akiwa hajaamua, yule mwanamke anasema nitakwenda nishike vazi la pindo lake. Umewahi kuona wapi imani yangu inaniambia nikishika pindo? Umewahi kuona wapi imani yangu imeniambia nikifunga this time hii ndoa lazima iwe sawa? Umewahi kuona? Nimewahi kuona sehemu imani yangu, imani ni kuwa na hakika kwa habari ya wazazi wangu wanasemaje, ila nina uhakika na Mungu wangu kwa jina la Yesu. Maana yake ukiwa na mtazamo sahihi kwenye maisha yako, mambo yataenda, sio kwa sababu una watu wanaokusupport wengi. Mambo yataenda sio kwa sababu una marafiki wanaokupenda sana. Kuna majira unabaki peke yako kwa sababu ya mtazamo Mungu aliyokupa. Kuna majira inakulazimu kupoteza marafiki wote kwa sababu ya agenda ya kimungu aliyokupa. Kuna majira inakulazimu kupoteza hata wazazi wako wakutenge kwa sababu ya ile agenda ya kimungu iliyoko ndani yako. Kwa sababu kila anayetaka jambo litokee, ukisikiliza maoni ya watu utakuwa wale wale kwa jina la Haleluya. Bwana asifiwe. Nibadilishe mic. Karabasititi. Haleluya. Haleluya. Una mtazamo gani? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Shetani amepiga hapa. Mimi nakutana na dada mmoja siku moja, kwa kwenye semina kwenye grupu la WhatsApp. Dada mmoja akamfuata mimi akasema, umeongelea mambo sio ya kumwamini Mungu na nini, lakini mimi siamini kama nitakuja kuolewa. Nikamwambia dada, mbona una kila sifa ya kuolewa, shida ni nini? Anasema dada wangu wa kwanza aliachwa na dada yangu wa pili ameachwa. Nikasema kwa hiyo kwa sababu dada yako ameachwa na wewe utaachwa? Akasema naona hivyo. Nikamuuliza, je, dada yako akifa na wewe utakufa? Akasema hapo hapana. Nikasema unamwona shetani alivyomchinga, anakuonesha tu mambo ya kawaida ili ujione mnyonge kwa sababu ya kuangalia baadhi ya watu. Lakini Biblia inasema hivi, msaada wetu, ninayainua macho yangu, ninatazama milima, nainua macho yangu na watazama marafiki, nainua macho yangu na watazama marafiki zangu, natazama mamdogo zangu, natazama shangazi zangu, msaada wangu utatoka wapi? Oh, Daudi anagundua msaada uko kwa mwanaume Yesu pekee. Nami nimekuja kukwambia, achana na walioacha kukusaidia, msaada wako upo kwa mwanaume Yesu. Achana na wanaokusema vibaya, msaada wako upo kwa mwanaume Yesu. Achana na wanaokubeza, msaada wako upo kwa mwanaume Yesu.
Achana na mchumba aliyekuacha, msaada wako upo kwa mwanaume Yesu. Achana na ndugu wanao kusema sema, msaada wako upo kwa mwanaume Yesu. Wengine tulikataliwa kwa sababu ya huyu Yesu, lakini kwa sababu Yesu yeye hali cha mtu ametubadilisha, ametupa historia mpya. Hata kama hauoni leo, ninachokwambia mama yangu, kama unamwamini Bwana ni swala la muda. Wamisri unaowaona leo hautawaona. Ha, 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 ha. Sha! Hey! Haya kapara. Ndio maana nikaomba leo usinikimbie. Usinikimbie rafiki yangu. Uzuri ni Jumapili. Acha tuchinje chinje na tumalize kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sio watu wengi wamekwama sio kwa sababu shetani ana nguvu. Haleluya. Haleluya. Yaani ukirudisha ilipokuwa pale. Haleluya. Shetani hakukwamishi. Yesu mwenyewe kuna mtazamo ukiwa nao anashindwa namna ya kutokukusaidia. Saliwahi kutoa mfano kwa yule mwanamke aliyemwendea kadhi dhalimu, aliposhindwa kumpa msaada huyu mtu atendi yake akarudi tena, halafu akarudi tena, halafu akarudi tena, halafu akarudi tena. Akasema kama huyo mdhalimu alifanya kazi, huyo mtu dhalimu alimfanyia kazi kwa sababu huyu mtu amemwendea mara kwa mara. Anawaza wewe ukimuomba Mungu mara kwa mara, sijajua wewe ukiamua kufunga mara kwa mara, sijajua ukiweka matumaini kwa Bwana mara kwa mara, maisha yako hayawezi kubaki vile vile. Halo, unaona nini? Ezekiel, unaona nini? Mifupa hii inaweza kuishi tena? Unaona nini mama? Ndoa yako inaweza kuwa na amani? Mungu anajua yeye ni yote katika, lakini akitaka kufanya mambo yako anataka kujua wewe unaona nini. Au na wewe umeshajifananisha na shangazi zako? Yaani mimi ningekuwa kama shangazi zangu sijui ningekuwa wapi. Ashukuriwe Yesu aliyetutoa kwenye historia zilizokuwa zimeunganishwa na Wahaya, zilizounganishwa na Wasukuma. Maana mapepo yalitusukuma, wachawi walitufanya tuonekane na haya, ila yuko Yesu Bwana akatuondoa kwenye tabia za makabila, akatupa kabila lake la kabila la Simba wa Yuda. Ayakakakaka, yeye anaponguruma Bwana, mapepo yanamsikia, magonjwa yanamsikia, wachawi wanamsikia, changamoto zinamsikia, kansa inamjua, ukimwi inamjua, malaria inamjua. Unaona nini mama? Yaka papa pashata. Unaona nini? Mwambie mwenzako unaona nini? Unaona nini? Jana wakati narudi nyumbani na rafiki yangu hapa, kuna spika moja natamani kuwa nayo ya kuhubiria mkutano wa Injili. Pastor ananijua napenda sana Injili ya mtaani. Zile spika zinauzwa kitu kama milioni 1 hivi. Sasa kuna mama mmoja tunasali naye kanisani pale, akaniona akasema, nimeona unahubiri Injili Kariakoo, ushapata spika? Nikasema hapana, kuna rafiki yangu. Lakini wakati jana hapo tunaondoka, nikamwambia ile speaker nitaipata muda sio mrefu na nitaitengenezea begi, nitakuwa napita Riverside na hubiri Injili. Hapo ukiniuliza una biashara gani, biashara yangu mimi ni hii ya kuondoa pepo, biashara yangu ni hii ya kuambia watu wanaokoka, biashara yangu ni hii. Nikasema kwa Mungu yote yatapatikana. Haleluya. Hasa wakati mama ananiuliza akasema, sema napenda sana kazi yako. Nikasema utukufu kwa Bwana mama. Sema sasa sipika hiyo ni shilingi ngapi? Nikasema milioni 1. Akasema milioni 1. Kuna mama mwingine akamuita akasema kuna jambo la baraka hapa. Nikaona ananiambia mtumishi wa Mungu, hebu tumwamini Mungu kufikia mwezi wa 4 hii hela tunakabidhi unanunua sipika. Ni lakini ninayasema mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Sio kwamba ni mchawi, ila nina uhakika na Mungu wangu. Yeye aliwahi kusema iwe nuru, na nuru ikawa. Aliwahi kuona maji yajitenge, maji yakajitenga. Hata wewe unaweza ukanena kwa habari ya ndoa yako na ikawa. Unaweza ukanena kwa habari ya watoto wako na ikawa. Unaweza ukanena kwa habari ya mume wako na ikawa. Unaweza ukanena kwa habari ya mke wako ikawa. Watoto wako wamekuchanganya. You can speak anything, na Mungu akasikia akafanya. Haya kapasatara. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena. Yeremia anamwambia hivi, leo mbona muda unakimbia sana? Tuendelee au tuishie hapa? Tuishie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yeremia, anasema nenda kwa mfinyanzi. Yule utakuta anatengeneza vikombe, yule anatengeneza sijui glass. Anasema vile vikombe akiwa anavitengeneza, kuna vingine huwa vinaharibika, lakini angalia, vikiharibika vikiwa mikononi mwa mfinyanzi, yeye anavifinyanga tena. Akasema ndivyo nilivyo hata mimi Mungu. Ukikabidhi ndoa kwenye mikono yangu, inaweza ikaonekana imeharibika, ila nina uwezo wa kufinyanga tena. Kwa habari ya ndoa yako nina uwezo wa kufinyanga tena. Habari ya biashara yako, labda kama haijaharibikia kwa mfinyanzi. Hivi uliwahi kuona mbuzi anafia kwa muuza supu? Wewe akifia kwa muuza supu anageuziwa matumizi. Haleluya! Hivyo ndivyo naona Bwana anakubadilishia. Waliozani biashara imeshindikana, uambie mfinyanzi yupo kazini. Waliozani ndoa imekushinda, mwambie mfinyanzi yupo kazini. Waliozani walizani watoto wako wamekwisha, mwambie nipo kwa mfinyanzi. Wait a little bit. Aya. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako unaona nini? Muulize unaona nini? Aya kama baba. Haleluya. Jana niliwaambia mzinzi kabla hajazini anazini kabla ya kuzini. Kuna watu hawajanielewa. Kuna watu hawajanielewa. Yaani ukiona baba kijana anamtafuta binti, ameshamvua nguo kabla ya kumvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mzinzi ana mtazamo. Yaani ana uwezo wa kuwaza jambo alafu lile wazo lake likaonekana wazi. Sisi ni zaidi ya wazinzi Bwana. Tukiwaza kwa habari ya biashara kubwa lazima inatokea Bwana. Tukiwaza kwa habari ndoa njema inatokea Bwana. Maadamu upo mikononi mwa mfinyanzi, Bwana hajakukatia tamaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako unaona nini? Hapa ndipo tunapofeli. Halo? Yaani kuna mwingine hapo ukimuuliza utakuwa mhubiri mkubwa. Anamwangalia babu yake wa kule Njombe, namna anavyolewa. Anakuja kwa mjomba wake, namna ambavyo amebadilisha wanawake. Akimwangalia mama yake, ile nyumba ya baba yake ni mme wa sita. Afu mimi nawezaje kuwa mtumishi? Nisikilize. Wakati Mungu amemtuma Samueli kwa Yese, akamwambia nimejipatia mfalme. Kuna watu waliona kwa macho ya damu na nyama akina Eliabu wanafaa. Wengine walimchukulia Daudi ni kijana wa kawaida. Lakini Mungu aonavyo ni tofauti na shangazi zako. Na Mungu anavyoona ni tofauti na mjomba wako. Mungu anavyoona ni tofauti na mamdogo wako. Na Mungu anavyoona ni tofauti na mchumba wako. Mungu anavyoona ni tofauti na watoto wako. Mungu anavyoona ni zaidi ya rafiki yako. Mungu anavyoona ni tofauti na waziri mkuu. Mungu anavyokuona ni tofauti na walimu wako. Akasema siangalii kama nyie. Niliyemchagua ni Daudi. Nimemchagua Mama Rwene. Nimemchagua Amina, nimemchagua Mama Esther. Yule yule mnayeona hana sauti, nimemchagua yule yule. Yule yule mnayemuona kibonge, nimemchagua yule yule. Yule yule mnayemuona ameishia la saba, nimemchagua yule. Mungu hahitaji digrii kukuchagua, yeye hahitaji diploma kukuchagua. Hata watumie diploma, hata watumie digrii. Neno moja nalijua kwa Daudi, akamuona Goliati akasema sina nguvu, lakini nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hebu twende tuziendee hizo biashara, tuiendee hiyo huduma. Hey, ya. Hey, hey, hey. Shangazi zako alivyokuona ndivyo na wewe umejiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako aliyeko pembeni. Hakikisha umemshika jirani yako, mshike jirani yako, mshike jirani yako. Mwambie usinichukulie poa. Mimi sio sabuni. Usinichukulie poa. Mimi sio sabuni bwana. Hey! Poa ni sabuni. Haleluya. Haleluya. Sisi ndo wale ambao Bwana anasema kabla sijakuumba dada yangu nalikujua na kukutakasa. Kabla hujaja Kigamboni nalikujua na kukutakasa. Kabla baba yako na mama yako hawajachumbiana mimi nalikuandaa dada yangu. Kuna kazi nimekuandalia. Hii Tanzania bado haijaona. Nasema Tanzania haijaona. Ila this time wanaenda kuimba kama walivyomwimbia Daudi. Wakasema Sauli ameua elfu, lakini Daudi, lakini Mama John, lakini Mama Amina, lakini Esther, lakini Elisha ameua 10,000. Kama ni wewe sema napokea. Woo! Ya kapaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makubwa ni mwangu. Ay. Haleluya. Haleluya. Do you know Yesu ni mtamu kuliko zinaa? Yesu ni mtamu kuliko mume wa mtu. Yeye ni mtamu kuliko mke wa mtu. Ni mtamu kuliko boyfriend. Ni mtamu kuliko chocolate. Ni mtamu kuliko pilau. Ni mtamu kuliko burger. Ni mtamu kuliko chips. Ni mtamu kuliko mayai. Ni mtamu kuliko mirinda. Ndio maana wainjilisti tukiwa mtaani huwa tunaimbaga wimbo, onjeni muone Yesu. Haleluya. Huwezi ukamwambia mtu aonje kitu ambacho hakina ladha. Sumu haionjwi. Tunaonjaga kachumbari, tunaonjaga supu. Haleluya. Wala ugali hauonjwi wewe. Hey, ya, haleluya. Mimi nishafanya research. Vitu vinavyoonjwa ni vitamu vitamu tu. Halo? Bwana asifiwe sana. Nikiwa mdogo hapo, mimi nyumbani mtoto wa kwanza. Hasa wakati kadogo kangu kakiwa kadogo, nilikuwa naenda siku za nyama, nakaa na mama jikoni, najua muda wa kuonja huwa anachukuaga nyama anaonja mnofu mmoja. Kwa hiyo nilikuwa nakaa, sio kwa sababu najua kupika, nasubiri kuonja. Ila siku za kupiga ugali ninarudi muda umeshaenda, kwa sababu hakuna cha kuonja. Nisikilize, ukiona mtu anakuambia onjeni uone Yesu, kuna watu tumemuonja tunaona amebadilisha maisha yetu. Kuna wengine hapa tulivyo sio elimu zetu, wengine tuna ushuhuda na haya maisha na Yesu Bwana. Kuna wengine tukikwambia habari za Yesu sio kwa sababu tumezisoma kwenye Mathayo au kwenye Luka. Wengine Yesu tumeona kwenye maisha yetu, amegeuza tabia, amegeuza wazazi, akageuza biashara, akageuza akili. Ndio maana tuna ujasiri wa kumwambia Yesu anaweza. Hata kama kina Petro walitudanganya, ila kwa namna alivyotusaidia sisi tumegundua anaweza. Hata kama kina Paulo aliandika yasiyo ya kweli, ila kwa namna tulivyotembea naye tumegundua Yesu anaweza. Hata leo anaweza kukuvusha pale unapoona ni pagumu, kwa jina la Yesu.
Mwambie mwenzako badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Shale la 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 la. Badilisha mtazamo. Sema badilisha mtazamo. Lakini nikupe point ya mwisho, nilikuwa nazo nyingi kwa sababu ya muda. Nikupe point ya mwisho. Kinachofanya watu wachelewe au wazuiliwe ni kujihurumia hurumia. Wapendwa, si tunapenda utabarikiwa, utainuliwa. Ni kweli utainuliwa, lakini ili uinuliwe ni ama uwe na mabawa au ulipe tiketi upande ndege. Huwezi ukainuliwa kwa kiti cha plastiki. Hauwezi ukainuliwa na yebo yebo. Haleluya. Haleluya. Taka kuinuliwa, nenda airport pale, kale Gongo la Mboto, lipa tiketi ya ndege. Piga hata mkwara, toka hapa nenda Mbeya. Halafu rudi na ile ya kuna kulala. Naondoa mikosi ya familia. Haleluya. Haleluya. Nampenda Yesu mimi bwana. Mwambie mwenzako acha kujihurumia. Mwambie mwenzako acha kujihurumia. Acha kujihurumia. Moja ya vitu ambavyo wapendwa tunanena kwa lugha lakini tunajihurumia sana. Amen. Hata hivi tunavyoendelea na semina, kuna mwingine ashaona muda umeenda. Halo. Ila hapa angekuja mama kutoka Kausha Damu anatoa semina ya kupata mkopo wa 200,000, wanakaa mpaka saa 5 ili waje wakaushwe damu. Halo? Si kuna mtu ananielewa? Hivi sijui unanipata mimi? Hivi unanielewa wewe? Yaani mimi baada ya hapo hata nisipokuombea huo umefunguliwa. Sawa, Mungu anasema watu wangu wanaangamiza sio kwa sababu waombewi, sio kwa sababu wafungi, kwa sababu ya maarifa. Halo? Kitu chochote usichokijua wewe umepotea, wewe ni mjinga kwenye hilo eneo. Mimi ni engineer by profession. Nimesoma engineering ya majengo na mabarabara. Lakini kiukweli ukinipa kufunga wiring sijui, ni mjinga kwenye hilo eneo. Mimi sio yote katika yote. Yote katika yote anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndo aliwahi kufunga wiring ya juu ambayo haijawahi kuishiwaga na mafuta. Akatoka hapo akatengeneza, akaingia kwenye structure building, akajenga anga kubwa bila kuweka nguzo. Huyo anaitwa mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ni yote katika yote. Kwenye biology utamkuta anamuumba mwanadamu, anayapanga macho kwa size zile zile bila futi. Anajua mdomo unatakiwa kuwa na size ngapi, ana uhakika meno ni 32. Huyo ni yote katika. Halo? So mimi najua, sijui kila kitu. Sasa mimi sio yote katika yote. Ndio maana niwaambia jana, hata wanasayansi wanaodhani wanajua vitu, hata wanasayansi wanaodhani wanajua vitu, kiukweli hawajui vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana walikuja na proof wakasema ukitembea juu ya maji unazama. Yesu akaja anawaambia mmedanganya. Ai, kaya daba. Kuna vitu umeambiwa, Yesu anasema wamekudanganya. Kuna wengine umeambiwa hautazaa, umedanganywa. Kuna wengine biashara yako walisema haitakuwa, umedanganywa. Kuna wengine watoto wako eti hawatakuwa wa maana, wamekudanganya. Leo Yesu ametokea kubadilisha zile kanuni walizoweka, zile kanuni walizokuambia wachawi, wazazi wako waliokuambia wanaweza wakawa wamesema ni kweli, lakini Yesu akija Bwana anakwambia huu ni ukweli, lakini sio sahihi. Halo? Halo? Mwanamke ili azae anahitaji mwanaume. Ila mwamba alipofika sasa wakaona Mariamu tumbo hili. Yusuf anamuuliza, baby, umenipiga tukio? Hapana. Hapana kabisa. Mungu anaona. Yusufu akasema usinichezee. Hapa Bethlehem kuna mademu wengi bwana. Usiniletee mikosi na gundu kwenye ukoo. Ayayayayaya.
Yesu akamtokea akamwambia Yusufu, acha mbwembwe zako. Huyu mtu ni kwa sababu mlizoea kwamba wote wanaozaliwa kwenye ukoo wa kina Mwakasagule wanaishia kijijini Njombe, lakini huyu Esther yupo Kigamboni. Sio kwa sababu ni mzuri sana, aliko neno la Mungu nimemtuma, iko agenda ya Mungu nimempa, na yaona maisha yako yanabadilishwa kwa jina la Yesu.
Kuna taarifa nyingi umepewa ndo zinazokusumbua. Nasema sio lazima umuelewe Mungu. Kuna majira Mungu akiongea sio lazima umuelewe. Halo? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani unakuta binti ameachwa na wanaume sita na wachumba sita. Alafu linakuja neno la Bwana, utaolewa mwaka kabla hujaisha. Anamwaza James alimwacha bila kumwambia. Lakini John yeye alimtumia message moja, naona hatuwezi kuendelea na mahusiano haya. Kwa hiyo alipoenda kwa wazazi wake wakamwambia kwenu hamnaga kuolewa kwa ndoa. Kwa hiyo ile taarifa inamsumbua.
Leo nimekuja na taarifa nyingine kutoka heaven. Nina taarifa kutoka mbinguni. Ni kweli wengine watazama wakikanyaga juu ya maji, ila sio Petro aliyeamua kumwamini Yesu. Wengine watazama wakijaribu kuolewa kama wewe, ila sio wewe kwa jina la Yesu. Yesu amekuweka kimaalum kwa jina la Yesu.
Wewe umeweza kubadilisha mtazamo, utavuka huo mpaka. Halo? Halo? Si una mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hebu nimalizie kwa sababu hapa Rema makashagadaba. Simba, Simba, Simba. Yeye sio kwamba ana nguvu kuliko tembo, ila ana mtazamo ya kwamba yeye ni jasiri. Halo? Halo? Tembo, hivi unamjua tembo? Unamjua tembo? Mimi nimesoma Morogoro, unapita Mikumi unaenda ndani kule. Form 5 na form 6. Tulikuwa tunapita Mikumi, tumeona tembo. Tembo sio mbuzi, sio nguruwe. Tembo ni lidude fulani hivi ambalo hapa likiamua linawaweka kwenye nanili mkonga, alafu linawarushia kwenye maji. Huyo ni tembo. Alafu simba ni mnyama wa kawaida tu. But unajua kwa nini simba anaonekana kuwa ni mkali au ni mfalme? Ana mtazamo. Na ndio maana Yesu anajiita simba
wa kabila la Yuda. Shetani wanasema ni kama simba, sio simba, anajifanya simba, lakini sisi tunaye simba halisi. Yeye ananguruma kama simba, lakini sisi tuna simba halisi. Haleluya!
Maana yake ni nini? Ni kama simba angurumaye. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa nafanya study juu ya simba, simba anamuogopa sana mtu asiyemuogopa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Simba kwenye akili yake yeye anaamini anaogopesha sana. Kwa hiyo unaambiwa ikitokea katokea mbele alafu kamfuata umemwangalia macho, huwa anawaza mimi hapa duniani sina cha kunitisha, huyu mpaka ananifuata, anajiamini nini? Acha niokoe
mali zangu. Na kuona mapepo yanakukimbia, wachawi wanakukimbia, waganga wanakukimbia, wale waliozani wakilala nje ni uchi kwamba maisha yako yataharibika. Naona ukiwaendea, naona ukiwatokea, ayayayayaya, wanaanza kujiuliza, huyu mama mbona tulikuwa tukilala juu ya bati, anaamuka anatetemeka, ni nini leo kimempata? Kumbe amempata simba wa kabila la Yuda, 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 Yuda. Haleluya.
Hey. Hello. Au tusiende mbali. Kuna wale mbwa. Hivi unajua kuna mbwa koko kule vijijini? Yaani yule mbwa ambaye hata mtoto anamkimbiza. Ila yule mbwa siku moja akijichanganya kubweka akaona unakimbia na yeye anakukimbiza. Anasema nimepata mnyonge wangu.
Mshike mkono jirani yako, umwambie wewe sio mnyonge wa wachawi. Wachawi watakuwa wanyonge wako, watakuwa wanaroga, halafu asubuhi wanakuta nguo zao ndio zimechanika chanika, wanakuja kukunyoa nywele, Wanakuta watoto wako ndio wameharibikiwa, kwa maana walizani sisi ni wanyonge wao, sisi sio mbwa koko. Wakija tunawaendea, sio kwa sababu tuna silaha kali sana, ila tuliye naye anaitwa Yesu. Yeye akukitokea naye hawakuoni wewe, wanamuona. Vuka huo mpaka, badilisha mtazamo, vuka mpaka, ishi maisha matakatifu, vuka mpaka. Hebu tupenye, tutoke kwenye haya maisha, usirizike na hayo maisha. Haleluya, haleluya. Yakobo anakaa kwa baba mkwe wake Isaka, anafanya kazi miaka 7, anamragai, anafanya miaka 7 mingine. Lakini Yakobo akasema, mimi niliambiwa nitakuwa baba wa mataifa. Akabadilisha mtazamo, akamwambia baba yangu, baba yangu, nimekutumikia miaka ya kutosha, ni lini nitayangalia mambo ya nyumba yangu? Maana nimejua nina uwezo sasa wa kuangalia mambo ya nyumba yangu. Waambie wachawi, achia biashara yangu. Waganga, achia biashara yangu. Wewe ukoo, achia biashara yangu. Laana za mababu, achia biashara yangu. Leo wanaachia kwa jina la Yesu. Leo wanaachia kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Acha waendelee kukuona kama maskini, ila wewe jione kama tajiri. Daudi walimuona kijana mdogo tu, ila yeye alijiona jasusi la mbinguni. Wakaambiwa huyu ni mtu wa vita, yeye akawaambia ninaye mzee wa siku, acha nimtokee Goliathi. Nenda kwenye hicho ulichokiogopa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo.
Yes.
Karabasuterererabashiti rikapasotene na mama rikopo palipo roho yote yanawezekana, alipo roho yanawezekana, alipo roho.
Yeah. Yes, Jesus. Tusogee mbele wote, wote tusogee mbele sasa. Alipo Roho
Yote yanawezekana, alipo
Oh, mambo yote,
yanawezekana,
oh, mambo yote
yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana,
alipo. Ona magonjwa. Hebu tusogee wote hapa, tusogee mbele hapa.
yanawezekana,
Yanawezekana
yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana,
imba mambo yote,
yanawezekana, yanawezekana,
mambo yote,
Yanawezekana,
alipo Roho, yanawezekana,
hayo majini,
yanawezekana,
hayo na mapepo,
yanawezekana, alipo Roho,
Yanawezekana,
imba mambo yote,
yanawezekana,
mambo yote.
yanawezekana.
Sogea mbele kabisa, panda mbele kabisa.
alipo
Panda kwenye ngazi ya juu kabisa.
yanawezekana,
Oh, shida zako,
yanawezekana,
oh, shida zako zote,
yanawezekana, alipo Yanawezekana,
Yesu tena. Oh, ndoa yako,
yanawezekana,
oh, mambo yoyote
yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana,
oh, hayo yote,
yanawezekana,
oh, hayo yote,
yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana,
oh, usiyoweza,
yanawezekana,
oh, ulioshindwa,
yanawezekana, alipo Roho, Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, kila dhambi iliyonizuia kupenya naiweka kando kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kila dhambi iliyonizuia kupenya naiweka kando kwa jina la Yesu.
Kila tabia iliyonizuia kupenya kwenye mipaka naikataa kwa jina la Yesu.
Kila tabia iliyonizuia kupenya kwenye mipaka naikataa Kwa jina la Yesu.
Laana yoyote iliyowekwa ya kizazi changu ya mababu zangu inaniachia kwa jina la Yesu.
Laana yoyote iliyowekwa ya kizazi changu ya mababu zangu inaniachia Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo dhambi inayonitesa nikiwa peke yangu inaniachia.
Hiyo dhambi inayonitesa nikiwa peke yangu Inaniachia.
Imeandikwa, tuweke kando mizigo yote ya dhambi inayotuzinga.
Imeandikwa, na tuweke kando mizigo yote ya dhambi Inayotuzinga.
Leo ninaiweka kando yangu kwa jina la Yesu.
Leo ninaiweka kando yangu Kwa jina la Yesu.
Inatupa dhambi, Inatupa uzinzi, Inatupa uongo, Kwa jina la Yesu.
Inatupa dhambi. Inatupa uzinzi. Inatupa uongo. Kwa jina la Yesu.
Nataka kwenda, Nataka kwenda, Nataka kupenya, Kwa jina la Yesu.
Nataka kwenda. Nataka kwenda. Nataka kupenya. Kwa jina la Yesu.
Kila mtazamo iliyojengewa na wazazi wangu unaonizuia kwenda kule ulikokusudia, ninauvunja kwa jina la Yesu.
Kila mtazamo uliojengewa na wazazi wangu wanaonijua kwenda kule ulikokusudia ninauvunja Kwa jina la Yesu.
Kila tabia iliyoirisi kwa wazazi wangu imenizuia kwenda inakotakiwa, naiachia kwa jina la Yesu.
Kila tabia walioirisi kwa wazazi wangu imenizuia kwenda inapotakiwa, naiachia Kwa jina la Yesu.
Hiyo tabia ya kiburi, hiyo tabia ya masengenyo, naikataa kwa jina la Yesu.
Hiyo tabia ya kiburi, hiyo tabia ya masengenyo naikataa Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, pingeni shetani, na yeye atawakimbia.
Imeandikwa, pingeni shetani na yeye Atawakimbia.
Leo nakupinga kwa jina la Yesu.
Ninakupinga Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka na maisha yangu.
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 Anza kuomba, anza kuomba.
Hauna mamlaka.
Tumia nguvu, tumia nguvu kabisa.
Hauna mamlaka na maisha yangu.
Omba kama umeshachoka nayo maisha.
Jakata makata barama kata barabaraba. Jana makata barama kata rakashata barama kata barabaraba. Jana maka barabara. Jakata makata barabara. Jana maka barama kata barabara. Jakata barabara. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. Rakashata makata barabara. Jana maka barabara. Hauna mamlaka na kazi yangu. Hauna mamlaka na biashara yangu. Rakashata barama barabara. Jana maka barabara. Jana maka barabara. Katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa haleluya.
Amen.
Nataka sasa tufanye kazi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naomba watu wote tushikane mikono. Nataka tuombe sasa. Nataka mtu asikae nyuma. Naomba ipatikane mistari miwili hapa. Mistari miwili. Sogea kabisa. Nataka tufanye kazi sasa. Mstari mwingine mbele. Wote tukae kwenye mstari.
Wastahili sifa.
Nataka tuombe. Haleluya. Utakapokuwa unaomba, omba serious. Omba serious kabisa. Usiombe kwa kuangalia rafiki yako. Kila mtu anapokuja kanisani ana ajenda zake. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kila mtu ana ajenda zake. Kabla hatujakuombea, kabla hujafanywaje, omba wewe mwenyewe serious. Haleluya. Omba mwenyewe serious. Yaani usiombe kwa kuangalia mtu mwingine. Omba wewe serious. Biblia inasema ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa twakuabudu Bwana.
Taarifa nyingine umedanganya. Lakini sio kweli.
Asante Yesu. Rababababa. Asante Yesu. Shakabarabarabarabaraba. Shakabara, hatutaishia njiani. Rapakapashakabarabaraba. Rikashatabaramakatabara. Rikashatabakatebe. Jaramakashekeba. Rakashatabarabaraba. Rikashatabarabaraba. Ramakapashakabarabaraba. Ramakapashakabarabaraba. Jalamakashekebe.
Kila assignment anayegusa
Asante Yesu. Asante Yesu. Nyosha mikono yako juu sasa. Nataka tufanye kazi sasa. Kuna mtu amekuja anaumwa hapa? Ambaye anaumwa aje hapa. Kama kuna mtu amekuja anaumwa, njoo hapa. Njoo Mungu akuponye sasa hivi hapa. Mashaka. Kama una ndugu yako pia yuko nyumbani anaumwa, njoo. Yuko nyumbani anaumwa, njoo. Mtoto ndio anaumwa?
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mama, mtoto ndio anaumwa.
Thank you, Jesus.
Anaumwa nini?
Thank you, Jesus.
Kila mtu anakuwa anaumwa ya kansa. Sawa. Nyie ndio ndugu zenu wanaumwa. Sawa. Nyanyueni mikono yenu. Weka mkono kwa mtoto wako hapo. Ili hizo homa tuzikomeshe sasa hivi.
Labda kabla tujaendelea sana, kuna mtu mmoja aliwahi kumwendea Yesu akasema, nina mgonjwa nyumbani,
Anaumwa.
Yes.
Yesu akasema nitakwenda, akasema no, sema neno moja tu.